Wao wameupata ukuu wa mkoa, wala wengine hawakutegemea kuupata. Hata ukuu wa wilaya wameupata, wala wengine hawakutegemea, hawakuomba mahali popote. Tuliamua tuwape wakatekeleze haya tunayoyataka sisi, si kwenda kunyanyasa watu. Wewe unafahamu Mheshimiwa Naibu Waziri, twende kule kwako Kisarawe tukafukuze fukuze tu watu waliokuwa nakupigia kura, waliokuamini. Inakuja? Haiji. Lakini hawa wengine hawana political responsibility. Ninarudia, na hii ni mara ya mwisho, kawaambieni hata wamachinga wa Mwanza wakaendelee kurudi kwenye maeneo yao mpaka watakapowatengenezea utaratibu mzuri. Kigamboni hapa palikuwa na wamachinga eneo fulani, wamehama vizuri kweli, wakatengenezewa miundombinu yao, soko lao, na sasa hivi wanafanya kazi vizuri. Katibu mkuu nafikiri ni shahidi. Wewe unakaa Kigamboni. Walijengewa soko lao, wakaambiwa sasa jamani, hapa muondoke muende huku. Wameenda na wanafanya business zao vizuri, hakuna complain. Na waliwashirikisha viongozi wa machinga.
Machinga ya.
Lakini hapa imekuwa amri tu, amri tu. Na wengine wanatumia hata msemo wa hapa kazi. Mimi sikusema hapa kazi ya namna hiyo. I hope mmetuelewa. Wale waliofukuzwa Shinyanga wanabaki pale pale. Kama ni leseni ya huyo mwekezaji waifute.
Sawa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, fuatilia hili, mweleze Waziri wa Nishati na Madini.
Nitawaandikia.
Waache kufukuza wananchi ovyo ovyo.
Sawa sawa.
Wale wanapata riziki yao, wanasomesha watoto wao, wanavaa nguo, wanafukuzwa tu.
Na ndizo ajira zenyewe.
Na ndio ajira zenyewe. Tulisema tunatengeneza ajira. Wewe mwekezaji ni mmoja, unakwenda unafukuza watu 5,000. Haiwezekani wala haingii akilini. Kwa hiyo ninyi kalisimamieni hilo. Na nimezungumza leo. Siku ile nilizungumza Mwanza nilifikiri hawakunielewa. Leo nimezungumza, ni mara ya mwisho. Sitazungumza tena. Sijawazuia wakuu wa mikoa kufanya kazi, ma DC na wakurugenzi, lakini kwenye hili linalohusu masilahi ya watu wengi walitatue kwa kuangalia utu, ubinadamu kama upo, lakini na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambapo tuko hapa kwa ajili ya kutetea watu wanyonge, sio watu wakubwa tu. Na hilo sisi ndio tulioahidi kwamba sisi tuko kwa upande wa watu wanyonge, sio.